Saa hii tunaongea na wewe Wanjiku hapa, mimi nimefast for the last 12 days. Sikuli, nikimwombea na muombe juu mi sioni kama ako sawa, aki si kawaida.
What do you una
Mimi nimekuwa nikiomba. Imagine mwanaume akikuja jioni kukuambia ametoka kwa mwanamke na amelala na yeye na haogopi hata akikwambia. Hiyo ni normal.
Wait. Anaenda analala kwa mwanamke, anakuja anakuambia.
Yes. Anakuambia the same day, mimi nimetoka kwa mwanamke Mama Mike na nimelala na yeye na si kupenda yangu. Mi nimejipata tu na yeye kwa kitanda.
Okay.
So mi nikaona hii kitu si normal. Hata mapasta wenye mnaniona saa hii, mi naomba maombi yenyu.
Okay.
Naomba maombi yenyu mniombe juu si kawaida. It's not okay.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the bangers to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. Na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Yes.
Nataka usalimie angels pale, ueleze jina.
Hi, I'm Paul.
Karibu sana Mr.
Yeah.
Paul.
Yes.
Hi.
Poa sana.
Nataka usalimie angels.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Eunice.
Eunice, uko salama?
Niko salama salamini.
Karibu.
Asante.
Yes. How are you?
I'm good.
Salimia angels.
Hey angels.
Ueleze jina.
Naitwa Doris.
Uko aje?
Niko poa.
Karibu.
Thank you.
Yes. Najua Eunice tulikuwa tumezungumza na ukasema unataka tufike hapa siku ya leo. So nataka utueleze kwanza kwa undani kidogo tujue Mr. Paul ni nani kwa maisha yako, mahusiano yenu ni gani na mumejuana kwa muda upi?
Paul ni mume wangu na tumeoana for the last 12 years.
Okay.
Yeah.
Mko na watoto?
Tuko na watoto wawili. Yeah, tumebarikiwa na Mungu.
Okay, Mungu amefanya miujiza.
Yeah. Kabisa kabisa.
Okay. Mzee, ndoa kuko aje?
Ndoa haiko sawa sana. Ni kung'ang'ana tu.
Kung'ang'ana tu.
Yeah.
Ni financially ama ni mapenzi ndo imeshuka?
Mapenzi, mapenzi ya.
Mapenzi ndo hakuna.
Mapenzi ndio kuna haiko sawa sana.
On your side ama kwa side ya mke wako?
Mm. Kwa side ya mke wangu, kwa side ya mke wangu, Mama Mike ya.
Ni nani ndo aonyeshani mapenzi? Mama Mike hakuonyeshi mapenzi?
Anionyeshi mapenzi actually.
Hauonyeshi mzee mapenzi?
Mapenzi namuonyesha Wanjiku.
Okay.
Yes.
Because I understand ulitaka tukuje hapa siku ya leo na ulikuwa na shida.
Okay, shida yangu, umesikia tumeoana for the last 12 years.
Kweli.
Sio mchezo.
Yes.
Hiyo miaka ni mingi. Especially miaka yenye tunaishi. Baba Mike nampenda sana. Na nashukuru Mungu sana kwa hiyo miaka. Ukiona nimekupigia simu, nilikupigia juu sitaki marriage yangu iishe. Juu inaelekea hapo sasa tunaongea na wewe hapo. Marriage yangu ni kuisha inaisha, Wanjiku.
Kwa sababu nini mumegombana?
Hatujagombana, shida ni cheating. Huyu mwanaume nakwambia ananicheat. Mimi hata sijui naweza anza wapi. Mimi nasikia sasa nimefika mwisho. Saa hii tunaongea na wewe Wanjiku hapa, mimi nimefast for the last 12 days. Sikuli, nikimwombea na muombe juu mi sioni kama ako sawa.
What do you una
Aki si kawaida. Vitu zingine si kawaida.
Kidogo. Ngoja kwanza.
Si kawaida. Mimi nimekuwa nikiomba. Imagine mwanaume akikuja jioni kukuambia ametoka kwa mwanamke na amelala na yeye na haogopi hata akikwambia. Hiyo ni normal.
Wait. Anaenda analala kwa mwanamke, anakuja anakuambia.
Yes. Anakuambia the same day, mimi nimetoka kwa mwanamke Mama Mike na nimelala na yeye na si kupenda yangu. Mi nimejipata tu na yeye kwa kitanda.
Okay.
So mi nikaona hii kitu si normal. Hata mapasta wenye mnaniona saa hii, mi naomba maombi yenyu.
Okay.
Naomba maombi yenyu mniombe juu si kawaida. It's not okay, si sawa.
So amekuwa akilala na wanawake anakuja kukuambia amelala nao.
Imagine hata haogopi akiniambia Wanjiku si sawa, hiyo si sawa, si sawa.
Ni ukweli mzee, hivyo ndo umekuwa ukifanya?
Ni mapepo, si mimi, ni mapepo.
Mapepo imefanya nini?
Mapepo ndio inafanya nalala na wanawake.
Okay.
Nikiona wanawake mimi sipiti. Nikiona mwanamke mbele na yeah.
Na unarudi nyumbani unaambia mke wako kenye umetenda.
Namwambia simufichi, Simufichi, simufichi.
Haufichi. Ndio unamwambia ndiye akuombee.
Ndiye aniombee.
Aki si kawaida, hiyo si kawaida.
Ni mapepo.
Mi sijui nani alimroga. Huyu mwanaume ni kama amerogwa.
Hapa kwa nini? Mi nimesikia mapepo, nasikia cheating, nasikia marriage haiko sawa, but sijajua mimi niko hapa kwa nini.
Wewe ni nani kwa hii familia?
Mi ni niece wake. This is my aunt.
This is your aunt.
Yes.
Okay. From which side of your family?
Mama yangu na yeye ni sisters.
Okay.
Ni madada. Sa mi nashangaa kwa nini nimeletwa hapa na sijui mbona niko hapa siku ya leo.
Haujui kwa nini uko kwa marriage issues zao?
Sijui ni nini mimi inanihusu na marriage issues zao.
Wanjiku, naweza ongea tena? Wacha niongee kidogo. Nikuelezee. Huyu mtoto naweza muita mtoto juu ni mtoto wa dadangu mkubwa. Mamake ni first born kwetu.
Okay.
So mi ni last born.
Okay.
Mamake alijitolea sana kunisomesha. So huyu mtoto venye amemaliza shule, mamake ameniambia, dadangu, chukua huyu mtoto atoke hapa kwa boma. Juu venye kuko atadanganywa na wanaume na atapata mimba na mimi ndio nitakuwa na shi. So mi nikaketi chini hivi nikasema, juu dadangu alisimama na mimi sana. Hata mi wacha nichukue hiyo jukumu, nichukue huyu mtoto atoke kwa boma. Akuje akae kwangu, at least akiwa kwangu hata nikipata aka job opportunity nitaweza kumsaidia. But venye huyu mtoto alikuja, mambo ilibadilika.
Umekaa naye kwa muda mgani?
Sasa hii ni mwezi ya pili.
Mwezi ya pili.
Yeah.
Okay. So alikuja kwako, ulikuwa unamsaidia, mambo ikabadilika kivipi?
Mambo ilibadilika hivi Wanjiku. Mimi sijui kama nilifanya kama mama mjinga ama nilifanya aje. Huyu mwanaume nimekuambia amekuwa akilala na wanawake. Mi wanawake wenye nimemshika na wao ni zaidi ya 30. Hii kitu si normal. Aki mapasta mniombe. Aki wenye wanawatch hii video mniombe aki. Si kawaida, si kawaida.
It's okay. It's okay.
Mi napenda mume wangu, napenda ndoa yangu.
Okay.
So hii mambo yote si ati nafanya juu nataka. Nimekuambia mimi sijui kama nilifanya ujinga ama nilifanya nini. Sasa venye alifika kwangu, nikaona kuliko mwanaume aendange kutembea na huko aniletee magonjwa. Si unajua venye kuko saa hii. Mimi nilimshikanisha na huyu mtoto. Mimi sijui.
Wewe ndio ulimshikanisha na nani?
Nikamwambia fadhali alalange na niece wangu, nijuange ako hapo kuliko na huko kwenye mimi sijui ataniletea nini. So mimi nikampea ruhusa. Mimi ndio nilipea huyu mwanaume ruhusa ya kulala na niece wangu.
Wewe ukapatia mwanaume ruhusa ya kulala na niece wako?
Mimi ndio nilimpea ruhusa. But sikuwa anafanya ati mimi nilikuwa tunataka yani.
Alikuambia anataka kulala na niece wako ukampatia ruhusa?
Yeye ndiye alinipatia na hata nikampenda. Yeah, acha nikae hapa na bibi wangu.
Baba Mike, unaenda wapi?
Yani
Acha nikae karibu na bibi wangu.
Wacha sasa, hii ni aibu gani unaniletea hapa? Ni aibu gani unaniletea hapa?
Huyu ndio bibi wangu huyu.
leo nilikuwa nimesema naenda kutengenezwa kucha, nisongwe nywele, kumbe hii ndio nilikuwa naitiwa. Surely.
Wewe umekuwa ukilala na bwana ya wenyewe?
Yeah, okay.
Huyu ni bibi wangu huyu.
Ilikuwa arrangement.
Okay.
Baba Mike,
Na nililetewa.
What kind of arrangement?
Na juu ilikuwa arrangement. Si yeye ndio anasema kuna shetani, kuna mapepo. Mimi nataka akuambie ni arrangement gani. Na akikuambia na mimi nitamkosoa juu najua hata waambie ukweli.
Wanjiku, acha nikuambie.
Dana, nataka uniambie ni ngoja, no, wait.
Wanjiku, wacha niongee.
Ni arrangement gani wewe, kwa nini unalala na mzee wa wenyewe?
Mimi number one. Mimi amekuja nyumbani. So unajua tukiwa huko nyumbani ushago, obviously hampati ile maisha lavish.
Nyumbani ni wapi?
Nyeri.
Okay.
So unaona tunakaa huko mashambani. So sisi tumezoea matope, ukienda town ni shopping center, ukiendea vitu kama sukari. So wakati anti yangu amekuja, na anti yangu anakuanga mdosi, so ni kitu tunajua. So wakati alikuja aka approach madhe, akamwambia anataka kurudi na mimi Nairobi. You know Nairobi is a home of opportunities. Tukiwa huko ushago tunasikianga Nairobi kuna manyumba kubwa, kuna magari, kuna makazi, you know hiyo maisha. So mimi niko na sisters nyuma yangu na mimi nataka wakuwe na life poa. Madhe amekuwa hajaishi maisha fiti. So like juu madhe amekuwa akistruggle here and there, hatuna mzae. So nikaona Nika chance kapoa kakuenda huko Nairobi, unajua ka job kanaweza jipa. So mimi nikasema why not? So mi hiyo siku nikaambia madhe bye, nikaambia masisters wangu bye. Like ile tu nawaambia nikienda huko nitawafanyia hivi.
Ukakuja na anti yako Nairobi.
Nikakuja na anti yangu Nairobi.
Okay.
Unaona sasa ile story yenye amepeana nyumbani ni gani? Tukuje na yeye in case kupatikane kazi niende job.
Uende job. Okay.
So unaona mimi najua nimekuja Nairobi kazi, kutafutiwa kazi.
Kutafutiwa job. Okay.
So nikiwa kwa anti yangu si mimi nafanya tu kama msichana mzuri, kuoshanga vyombo, kufanyanga bla 1 2 3, kumsaidia na pia ako na watoto.
Yeah. Yeah.
So ikafika pahali siku moja anti yangu akakujanga kwa room yangu. Niko na room. Sinakwambia anti yangu they are doing well, wako na pesa. So akani approach, akanipea history ya marriage yake. Juu mimi sikuwaijua bwanake alikuwa anamchezanga. Unajua hizo si information anaambia kila mtu. So akanipatanga one night. I remember nilikuwa kwa bedroom. Kaniambia mimi nataka tuongee. Sasa hiyo siku nilikuwa excited because alikuja na njia ya furaha. So mimi nikadhani maybe ni kajob kametokea pahali. So kuni approach anataka tuongee. Akaniambia nataka unisaidie pahali. Nikamwambia wapi auntie? Akaniambia juu bwanangu amekuwa akitoka nje sana, nataka kuikeep in the family. Nikamuuliza what do you mean kuikeep in the family? Akaniambia badala ya bwanake atokange aendange na random women, how about alalange na mimi? Kwanza nilishtuka. Juu unajua mimi nimekuwa nikimview kama anko yangu, hujawahi mview kama you know, ni aliniambia.
So wewe ndo uliambia huyu alale na mzee wako?
Mimi nakwambia Wanjiku, vitu zingine si kawaida, acha nikwambie.
Ni yeye aliniambia.
Juu hata mimi nimefikiwa na hiyo sasa. Ni kama hata mimi kuna pepo iliniingia. Nikaenda nikaongea na huyu mtoto.
Kunayo.
Nikasema afadhali nijuange tu ako hapo na mtoto wa dadangu kuliko wapi
Kuna pepo imekuingia.
Nje.
uko nje.
Okay.
Sasa ile kitu sasa imenifanya Wanjiku, hata ndio nakwambia uache niongee. Can you imagine sasa huyu mwanaume ananiambia nitoke kwa boma,
Hapana.
Atoke aende, atoke aende.
niwaache na nisi wangu na nitoke na
Hapana.
Aende sababu niko na huyu
watoto wangu niende, ati aende
No.
bibi wangu.
akanikodishie nyumba huko nje.
Niko na bibi wangu,
Hiyo ni fair.
Hajapeana the full information.
atoke aende.
Hiyo ni fair hata kidogo.
Hajapeana the full information. Juu after kuni approach, huyu
Baba Mike, upigwe na
Wanjiku,
mwenye anasema kuna
radi wewe.
Wanjiku, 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 hebu
shetani.
Nakwambia wewe utaona kiboko ya Mungu wewe.
sikia, Wanjiku, Wanjiku sikiza.
Hapana.
Unaniambia nitoke,
Wanjiku sikiza. Mimi nishapenda huyu.
Hapana.
unatoka kwangu aje?
Zi, hapana.
Na yeye ndiye aliniletea.
Naweza toka kwangu aje Wanjiku?
Na tukaagree nikuwe
Auntie yangu.
Huu mtoto nimemsaidia.
nalala na huyu Wanjiku.
Wacheni niongee, wacheni niongee.
Hapana.
Huu mtoto nimemsaidia.
Wanjiku.
Mwangalie venye amevaa, mwangalie venye amevaa smart.
Yeye ndiye aliniletea huyu nilale na yeye.
Ni pesa yangu. Pesa yangu.
Si pesa yako, ni pesa ya bwana yako.
Mamake na what ya bwana yangu ni
Ni
Ni pesa yangu,
yangu.
pesa ya
pesa ni yangu.
Mtoto, yani
actually ni pesa ya bwana
Pesa ni yangu.
Doris umenikosea mpaka
yetu.
Eh.
Ni
heshima.
Pesa ni yangu.
pesa ya bwana yetu basi.
Hey, hii mapepo ni imezidi.
Amekuambia wakati alini approach nilikuwa nimekataa.
Hii mapepo imezidi.
Ulikataa kulala na mzee.
Nilikataa.
Yes.
Juu nilimwona nilikataa, akaniambia juu sahii mamako hajajiweza
Doris, huna hata heshima. Baba Mike, angalia.
Mimi napenda huyu.
sana. Mamako hajajiweza.
Huyu ni bebu wangu.
Mamako hajajiweza, hamna pesa. So alini threaten. Akaniambia hata pesa zenye nilikuwa natumianga mamako kidogo za chakula sitakuwa natuma kama hutakubali.
Okay.
So yeye ndio alini threaten.
Yes.
So sahii hafai kukasirika.
Okay.
Doris, huna hata heshima na mimi.
Yeye ndio alileta hiyo story yote.
Ona huyu mtoto venye hana adabu. Yaani hata huna heshima na mimi sahi.
Wewe ndio huna heshima na mimi juu mimi ni kama mtoto wako, as you said. Ulini approach kwa nini story ya bwana yako?
Nimekuwa nikisaidia mama yako.
Hata kama it doesn't mean lazima nikulipe na bwana yako.
Wanjiku. Wanjiku, hebu nisikize.
Mimi sijasema uende. Mimi nilikwambia ukae hapa as long as unalala na bwanangu, mimi sina shida.
Exactly.
Kwa nini sasa ananiambia nitoke kwa nyumba yangu?
Maybe amechoka na wewe, anataka fresh and new and young.
Wanjiku, kwa nyumba yangu. Eh?
Yes.
Uko na miaka ngapi?
It's not my fault.
How old are you?
I'm 27.
Okay.
It's not my fault. Anataka fresh blood,
Mimi nililetewa.
Okay.
young.
Ya.
Uliletewa nini?
Nililetewa huyu kama mtoto wangu.
Uliletewa ama alikuwa amekuja kazi?
Alikuwa ameletwa kama kazi.
Mimi sielewi Kenya mnasema. Okay.
Mama Mike akaniambia hapana, niache ku cheat, nifanye nini? Ni concentrate.
Okay.
Yeah.
Ilikaa ni kama ni an arranged thing.
Baba Mike.
So na mimi nimempenda.
Najua aliarrange hivyo.
Baba Mike.
Kwa nini sahi ana complain? Mi nataka kujua honestly, kwa nini una complain sahi?
Wanjiku, acha nikwambie. Reason. Sababu na complain. Kwa nini mimi nitoke kwa boma yangu na watoto wangu? Na mimi nimempea ruhusa hata akae hapo, ako na rumu yake kwa nyumba yangu. Mimi sina shida. Umesikia venye nimekuelezea? Kwa nini mzee ananifukuza saa hii?
Namkombolesha nyumba mahali pengine.
Kwa nini?
Privacy.
Namkomboleshea nyumba mahali pengine.
Anakuuliza kwa nini, mujibu.
Kwa nini? Na nishakupea ruhusa.
Namkombolesha nyumba mahali pengine.
Privacy.
Ujibu mke wako.
Akae na watoto huko.
No, jibu mke wako kwa nini unamkomboleshea nyumba na mko na nyumba?
Akae na watoto huko. Mapepo imezidi, mapepo imezidi.
God, God.
Hakuna cha mapepo by the way. Mimi history yote ya mapepo I am not buying.
Mapepo imezidi.
Juu mapepo hakuna venye inaingililiana na mimi. Anatoka kwa nyumba because of
Doris, Doris, hata umejua hizo
Na tena
privacy.
mapepo.
nishampenda na aliniletea,
Hey,
Exactly.
nishampenda.
Baba Mike,
Anatoka kwa nyumba.
Atupe privacy.
Nishampenda.
unanikosea mpaka heshima.
Nishampenda.
Toa hiyo mkono
Atupe
Nishampenda huyu,
hapo.
privacy.
nishampenda huyu.
Toa hiyo mkono mume wangu hapo.
Nishampenda.
Aki, toa hiyo mkono mume
Wanjiku, mimi nishampenda.
Hey,
wangu.
So, siwezi muacha.
mtaniharibu mikono.
Siwezi muacha.
Baba Mike,
Mtaniharibu mikono.
Siwezi muacha. Siwezi muacha.
Mtaniharibu. Hakuna mapepo. Kama mtu anataka chenye aliintroduciwa kwangu, akanipenda, akanitaka.
Doris, utakuja regret.
Shida yangu ni gani? Hakuna kuregret, nita regret.
Utakuja lia siku moja.
Hakuna kuregret, nita regret.
Mimi naobanga Mungu.
Hata mimi naombanga Mungu kwanza nakumbuka niliombanga Mungu nikamwambia Mungu nibariki.
Mimi naobanga Mungu.
Nibariki na pesa niweze kutoa mamangu hiyo maisha anakaa.
Okay.
Sasa ni fault yangu, Mungu alinijibu maombi na kuniletea bwana.
Doris, yani hii ni
Bwana ako na
Ndio
jackpot kwako.
pesa.
huyu.
Ni kama ananisupport financially, mbona nimkatae?
Hii ni jackpot marriage yangu. Na si tuliagana ni sawa akusupport, lakini wachane na mume wangu.
Hapana. Hapana, siachani na mume wako.
Sasa hii anatuma pesa mwenyewe nyumbani.
God, God.
Sasa hii nampea pesa, anatuma.
Tusonge hivi mbele.
Yeye mwenyewe alikuwa ameniambia aje, nikikataa hatakuwa na
Okay.
God.
support mamangu
Aki Mungu,
Okay.
financially.
Mungu, Mungu shuka.
So hata sahii hii ni blessing because hata haneed kumtumia.
Shuka Mungu.
Mimi sasa nitakuwa namtumia directly.
Shuka Mungu.
Yeah.
Because when I am with him, I am controlling all the funds. I am controlling the money. So sasa shida ni mi hata nataka tushafika, wewe ndio umechelewa.
Yaani Baba Mike ulishafika hapa. Ulishafika hapa. Umempea control ya kila kitu.
Ya kila kitu.
Control, kila kitu ni mimi na control.
Mungu wangu. Oi Mungu nikumbuke haki. Mungu.
Na hata you are very lucky hao watoto nimekubali waende na wewe.
Tusonge hivi kidogo.
Nilikuwa nimesema hao watoto watabaki kwa hiyo nyumba.
Okay.
Yeye akikombolewa, acha akombolewe nyumba peke yake, watoto tutalea.
Nyumba namkombolea nyumba.
Sina shida.
Doris, ule watoto wa
Okay.
So
Aenda akae na watoto.
nani?
hata sahi kama
Okay.
Yeah.
Ule watoto wa
hataki,
Huyu si ndio ni mke
nani?
haya basi, kama hutaki basi utaenda na
wako?
Huyu ndio mke wangu saa hii.
watoto.
Huyu ndio mke wako sahi. Kwa sababu gani?
Huyu ndio mke wangu saa hii. Huyu nimwachana naye, aliniletea huyu.
Kwa sababu gani? No, I'm asking, hebu kwanza sikiliza swali yangu.
Muulize.
Kwa sababu gani huyu ndio mke wako?
Aliniletea huyu sababu ya mapepo yangu. Nilikuwa nalala na wanawake.
Wewe uko na mapepo. Okay.
Sasa mapepo ni kama imezidi. Sasa yeye aende, niko na huyu sasa.
Na
Yeah.
Juu with me,
wewe unasema you have been fasting.
Mimi nimekuwa nikiomba na si sahi for the last 12 years mimi nilianzana na marriage na huyu mwanaume alianza kunicheat hata nikiwa na mimba ya kwanza ya mtoto wa kwanza.
Okay.
Nimeishi kumsamehea. Ona venye ananifanya hata after kumpea ruhusa alalange na huyu mtoto wetu.
mimi hanicheat.
After kumfanyia hizo vitu zote, muangalie venye ananifanyia madharau.
Kwa nini wewe ulimpatia ruhusa alale na your niece?
Wanjiku, nimekuelezea, niliona, yani nilifanya venye sasa mi kulingana na akili yangu.
The question I'm asking ni wewe ndio ulisuggest ama he was interested in her first, akakuja kwako ukawakubalia wakwe pamoja?
Ni yeye. Mimi niliona venye naangalia huyu mtoto wetu.
Okay.
After kumwangalia mimi nikasema wacha niongee na yeye na nimpe ruhusa. Afadhali alalange na yeye hapo mahali penye najua na alalange na mtu mwenye najua kuliko huko nje.
Wanjiku sikiza. Hata before nipe ruhusa, nilikuwa nishamuona ako sawa.
Okay.
Mali safi, rangi ya dhao.
Okay. Yes.
Ehe.
So akiniambia nilikuwa tayari na kazi ilikuwa imeanza.
Makosa yangu iko wapi?
Na nikakupea ruhusa.
So you were cheating hata ukipewa ruhusa you were okay.
So hata akinipea ruhusa nilikuwa nishaanza kucheat. Mimi ni cheater, nilikuwa cheater hiyo time.
Haki, uko na mapepo. We uko na mapepo na sijui mapepo yako kwenye imetoka. Shindwe na kuombea leo, shindwe, ishindwe, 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 ishindwe hata wewe.
Hakuna mapepo ako nayo. Hakuna mapepo tuko nayo.
Unarudi nyumbani kwa mamako wewe.
Hakuna. Sirudi hiyo nyumba sahi as we speak.
Unarudi. Utarudi. Nitaomba mpaka utoke kwangu wewe.
Mimi ni mimi mwenyewe. Mimi ni mimi mwenyewe wa hiyo nyumba.
Nitaomba, utajua naobanga wewe.
Hiyo nyumba ni yake.
Doris, utajua naobanga wewe.
Saa hii nyumba ni yake.
O maito wa boy, sirudi Nyeri.
Utajua naobanga.
Hiyo nyumba yenye tunakaa sahi ndirenda kumenya.
Nwaririkana ũrĩa ndakũgĩrire mũciĩ ũhunyũkĩte wega kware gaka ka mwana.
Thaa ici ndora ndĩ mũhunyũku.
Ũhunyũkĩte.
Ndĩ mũhunyũku.
Ndĩragũthambirie ũrathera.
Ũkĩndora ndĩ mũhunyũku.
Ndĩragũthambia ũrathera.
O maitũ wa boy, ndiracoka Nyeri.
Nĩ ũkũmenya nĩ hoyaga Ngai we.
Ndiracoka Nyeri. Sirudi Nyeri.
Ũgacoka Nyeri, utarudi bila kujua wewe.
As we speak sahi hiyo nyumba ni mimi nimetake control.
Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni.
Okay.
Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni, nimekuambia hivyo.
Hata huyo Mungu tunamuombanga pia sisi.
Najua unaobanga, lakini utajua hata mimi naobanga Mungu.
Hata sisi tunaombanga. What if, come to think of it, what if wewe ndio the weapon formed against your marriage?
Mtoto hata hana adabu.
Wewe ni uliniletea bwana yako. Sasa unakasirika nini bwana yako ako na mimi na amenipenda?
Hata mimi nimefurahia.
Kwa nini?
Huyu ako sawa.
Doris, utalia machozi.
Unakasirika?
Ako
Sitalia.
Utalia kuniliko wewe.
na style zenye nilikuwa natamani.
Utalia kuniliko.
Okay, hadi ako na muscles deadly deadly.
Ako na style deadly deadly
Yes.
Okay.
zenye nilikuwa natamani.
Mtu
Hauko
Pia mwanaume
Sikuwa napata.
unapata huku.
hata venye ako na
Okay.
Sikuwa napata.
tabia baya, hata una adabu.
Mm.
Alan
Unaona hata venye Baba Mike una adabu siku hizi.
Hey.
Sikuwa napata hizo style, Mama Mike.
Alan kuoga.
Nimeshapata style mzuri huku.
Mtu alan kuoga.
Huku sitoki. Wewe nakukombolesha nyumba mahali pengine,
Mwanamke
Doris.
uende ukaa hapo na watoto.
unaoga, unakuwa msafi.
Doris, sijui kuoga. Sijui kuoga saa hii.
Anti hujui kuoga.
Kimungu.
Unaoga, unakuwa msafi, unajispray, unajipaka lotion inanukia vizuri, unavaa vizuri. Sasa ukishinda na dera siku mbili, to be honest, hata bwana wako atakosa kutoka nje. Kwa nini?
Mm.
Doris.
So wewe unajua kuoga.
Wanjiku we bwana, ebu ona hiyo rangi.
Mimi najua kuoga,
Ebu ona hiyo rangi Wanjiku.
Wewe unapenda
najua kuvaa
Ebu ona hiyo rangi na mastaili, na mastaili
rangi. Rangi ndio imekupendeza.
rangi,
nazo. Siwezi toka huko Wanjiku.
Okay.
usafi, kila kitu.
Wanjiku, acha niongeleshe huyu mtoto. Nipe nafasi niongeleshe huyu mtoto na umwambie anyamaze. Kwa heshima yako anyamaze.
Akurespect wewe ni kama mama yake.
Ani respect. Mimi ni kama mamake.
Yes.
Doris.
Mi siwezi kukurespect number one. Hata mamangu sahi kwenye yako, mamangu sister yako akajua wewe ndio ulifanya hii kitu yote, atasema nini?
Nyamaza. Nyamaza kama unaniheshimu.
So ni kama hutaki familia ijue, juu kila mtu atajua, juu mimi niko na mdomo, kila mtu atajua. Ni pia we unyamaze.
Okay. So akienda
Familia hata ikijua na mimi nishampenda,
Aendelee.
Wanjiku, acha
kuna shida wapi?
Aendelee, number one, aendelee.
mimi marriage yangu siwezi achilia.
Yes.
That will never happen unless sipigangi magoti naomba Mungu.
Ishaachilika. Ishaanguka marriage.
Haiwezi, haiwezi.
Marriage ishaanguka.
Hiyo ni kitu najua hivyo.
Kama saizi uko on fasting.
Ishaanguka.
Niko on fasting na nitaendelea, nitaongeza siku zingine 10.
Hiyo fasting
Okay.
Marriage yangu inarudi mahali ilikuwa.
hazita work. Hiyo fasting haita work.
Na huyu mwanaume ataacha kucheat.
Hiyo fasting haita work.
Na Doris, utaenda nyumbani.
Yeah.
Utaenda nyumbani.
Mimi huyu sitamwacha Mama Mike.
Fasting haita work.
Mama Mike niko na huyu.
Fasting haita work.
Sitamwacha.
Sasa wewe niulize mzee, ni mapepo imekushika ndo unataka huyu msichana ama wewe tu
Hakuna mapepo.
Nishampenda.
Hakuna
ushampenda?
Nishampenda.
Kwa nini?
mapepo, eh. Si tunapendana.
Nishampenda tu hivyo.
Yes.
Sasa niulize, tangu msichana amekuja kwenyu imekuwa ni miezi 2 sasa. Wewe umekuwa huko nje na wanawake wengine? Ama ni huyu sasa?
Nimekuwa na wanawake wengi sana huko nje.
After huyu akuja bado uko na wanawake ama
Wanjiku.
Hapana.
Sasa hii sina
uliacha hiyo?
Wanjiku, acha niongee
wanawake.
Hauna.
na Doris.
Alichange.
Okay.
I changed
Nimechange.
Wacha niongee na Doris.
him. I changed him.
Doris. Huyu ni mume wangu, nimekaa na yeye miaka 12.
Ni mume wetu. Sema ni mume wetu. Point of correction.
Kwa nini wewe
Hapana, mimi ni
Mume
unasema ni mume
mume wako.
wetu.
wenyu na ulipatiwa kazi tu?
Mimi ni mume, mimi huyu ndio wangu, Wanjiku.
Mimi si alikuja akani approach.
Yes.
Si makosa yangu bwanake alinipenda.
Okay.
Na hata saa hii si makosa yangu.
Sasa mtu anakupenda na mwezi 2.
Nampenda, nampenda.
Kwani what is, wait, look at me, what is not to like about me?
Wacha niongeleshe huyu mtoto mjinga. Wacha niongeleshe huyu mtoto mjinga. Juu ni mtoto mjinga.
Hapana, mi usiniite mtoto. Mtoto haezi fanyia bwana yako kazi yenye namfanyia.
Wacha nikuambie. Wanjiku, nipe nafasi hata mimi niongee.
Usiniite mtoto haezi fanyia bwana yako kazi namfanyia.
Wacha niongee hata mimi.
We, mi si mtoto.
Nataka kukuadvise.
Mi usini advice.
Nitakuadvise.
Usini advice.
Huyu mwanaume achaguangi. Analala mpaka na watu wazee kuniliko.
Hataki kujua.
Atakuletea magonjwa na utakufa kama hujazaa, utakufa kama hujaona uzazi yako wewe.
Ataniletea magonjwa na ako na pesa enough ya mimi kutibu hizo magonjwa.
Nimekuambia hivyo.
Usidhani unanishtua. Wewe kama umemvumilia for 12 years, hata mimi acha kwanza nimvumilie. Before tuachane, acha kwanza nimvumilie. Hata mimi, kwani anti uko na wivu aje utaki?
Oyo agakurekia ta cuma hiũ ũyũ. Ũyũ ndũmũĩ we.
Kai wena weiru, wena weiru nanie, wena weiru nanie.
Ũyũ ndũmũĩ we. Ũyũ ndũmũĩ we.
Hutaki kuona nikiishi maisha mazuri?
Ũyũ ndwendaga kuona ciero ũyũ. Hana mũgũrũki ena ngoma na nĩndakwĩrire.
Ciakwa eni ndendaga kuona ũtakĩmuonagia ciero, ũtakĩmuonagia ciero, ndũmuonie ciero, ndũige mũthuri mũciĩ, ndũmenye kũramata mũciĩ.
Nilikwambia.
Unamwambia aje?
Namwambia hivi ajue kuweka bwana kwa nyumba.
Doris, unani advise mimi. Unani advise.
Yes.
Yes, huwezi complain bwana anaangalia mapaja za wenyewe na wewe mwenyewe humuonyeshangi mapaja.
Doris, unani advise mambo ya
Anionyeshangi,
Okay.
marriage.
Onyesha bwana,
anionyeshangi.
Mtoto wa juzi.
Sasa huyu ndiye ananionyesha.
onyesha bwana mapaja.
Huyu ndiye ananionyesha. Na
Anakuonyesha.
Yes.
nimempenda.
Okay.
Yes.
Huyu aende namkombelesha nyumba akae huko.
Be romantic. Ukipikia bwana, hata ukimpikia chakula mzuri, mpikie kama umevaa vizuri.
Simtaki.
Doris.
Okay.
Nguo fupi fupi,
Yes.
Yes.
nguo revealing.
Yes.
Yes.
So una complain bwana hapendi kuona mapaja, muonyeshe mapaja basi.
Doris.
Yes.
Wacha nikuambie kitu moja.
Sitaki kuambiwa.
Wacha nikuambie.
Anionyeshangi.
Mimi unani advise kama nani?
Mimi nakuadvise.
I want to see you there, mom.
Unani advise mtoto wa juzi anani advise.
Mimi nitakuadvise. Hey.
Mtoto wa juzi anani advise.
Mimi si wajuzi.
Wanjiku, siongereshe huyu.
Muongeleshe.
Sisikii.
Usimpige, najua anaweza mpiga.
Juu naona ile mapepo ya huyu mwanaume imeingia huyu mtoto wa dadangu.
Tutapigana. Songa hivyo mzee. Hakuna mapepo.
Ile mapepo ilikuwa na huyu imeingia huyu mtoto wa dadangu.
Okay.
Hakuna mapepo mimi niko nayo.
Hayuko sawa huyu.
Mimi niko sawa.
Hayuko sawa.
So you believe ni mapepo ndo
Niko sawa kabisa.
Hii ni mapepo inaongea na hawa watu wote wawili.
zinaandama hawa watu? Okay.
Mimi kwanza I believe.
Imeruka kutoka kwa baba Mike, imeingia kwa mtoto wa dada yangu.
Mimi by the I
Okay.
Huyu mtoto hayuko sawa huyu.
believe.
Okay.
Me I believe Mama Mike.
Juu mimi tulisikizana na nani kamwambia anko yako hayuko sawa.
Mama Mike ni yeye hiyo pepo.
Okay.
Lakini juu wewe uko na mimi najua ni mtoto mzuri. We ulale tu na yeye. Isipite hapo. Mimi pesa nampeanga every weekend atumie mama yake. Mimi hata situmangi.
So
Pesa nitakuwa nampatia.
Nampatianga atumie mama
Sasa
Pesa nitakuwa nampatia.
yake.
pesa ni mimi na
Pesa
sasa ngoja
control.
nitakuwa nampatia.
niulize, it is fine, let me understand something. When you talked to her, ulimwambia mzee wako ako na shida na ako na mapepo ambayo unaendelea kukemea.
Nilimwelezea. Huu mtoto ni kama ameingiwa na pepo, amenigeuka.
Okay.
Imekuwa hivyo.
So pepo imetoka kwa huyu, imeingia kwa huyu, huyu amekugeuka na mlikuwa na agreement.
Amenigeuka. Amenigeuka.
Mimi naona hiyo pepo yenye anti anaongelelea, yeye ndiyo pepo.
Okay.
Because mimi unaenda aje unatafuta mwanamke unamuongelesha alale na bwana yako, na tukiwa home, tukiwa ushago, perfect marriage. Baba Mike this, Baba Mike that, Baba Mike anatununulianga. Ujue kwa kwetu ushago hata nyama kuona ni rare, kuku kuona ni rare.
Yeah.
Alikuwa anakuja hadi anatupoint na kuku. Ekiero kia ngũkũ agatupoint na kioo. Kutuonyesha sisi venye ni maskini, Baba Mike ananunuanga, Baba Mike anafanyanga.
Na si nimeishi kuwasaidia Doris.
Sasa saa hii unaona, sasa saa hii mimi sasa hizo kuku, hizo nyama, hizo mavazi mzuri mamangu ndio atakuwa anazivaa.
Mimi nishaifanyia mtu madharau kwa hiyo familia yenyu. Hey.
Okay.
Eh, ni ukweli.
Because saa hii atazivaa.
Atazivaa kama nimekufa. Nimekuambia hivyo, atavaa kama nimekufa. Ama sio bangi, nimekuambia hivyo.
Atazivaa whether you like it or not.
Nimekuambia hivyo.
Kwani Mungu ni brother yako?
Unasikia mtoto venye ako na madharau?
Mungu ni brother yako? Mungu ni baba yako?
Unasikia mtoto venye ako na madharau?
Ati mimi hata nisikia?
Ati nilikuwa na point hivi na kuku. Uongo. Mimi siwezi fanya hivyo.
Kutuonyesha venye Baba Mike anatufanyanga.
Mimi siwezi fanya hivyo Wanjiku.
So kama yeye hakutuonyeshanga Baba Mike anamchezanga, alikuja akani approach na kwanza akani threaten hata kuwa anapea mamangu pesa kama sitalala na bwanake.
Yes.
Is it my fault nilipenda bwana yake?
Wanjiku, si fault ya huyu mtoto na sijasema ni fault yake.
Alafu
Yes.
hiyo shetani
Mi shida yangu ni kutolewa kwa boma yangu ati niende nikachukuliwe kanyumba na hapa ka single room.
Yeah.
Single room na watoto wangu.
uko lucky.
Iwezekani.
Eh, inawezekana akae huko.
Niko laki nini?
Kwa nini?
Ujue mimi
Mimi nishapata huyu.
Ngoja tusikie mzee. Okay. Si basi ubaki na watoto pale.
Nishampenda huyu. Aende na watoto wake.
Eh.
Si hata huyu anafaa zae.
acha aende na watoto. Yes.
Okay. So huyu aende na watoto.
Hey. Hey,
Sasa ngoja niulize because now you are with her.
Tutazaa wetu.
Si ni kweli?
yes.
Unataka mke wako atoke.
Aha.
So haupendi mke wako anymore?
Aende akae huko.
Hampendi.
Haumupendi?
Hampendi.
Aende akae huko. Kuna vitu nahitaji huku.
Wasi umeniambia huyu
Yes. Aki Baba Mike.
Kuna staili ziko huku.
anakuombeanga.
Baba Mike.
Umesema mke wako anakuombea.
Si maombi imefanya kazi.
Kazi gani?
Si nishapata huyu.
Si aliomba acha kucheat na akanipata na akaacha kucheat.
Na nikapata huyu. Sasa nimeacha kucheat.
Okay.
Si hiyo ni maombi imejibiwa?
Sasa yeye si aende.
Okay.
Kama ni maombi gani ingine anataka ijibiwe?
Maombi imejibiwa, iko sawa.
Hiyo ni maombi imejibiwa.
Hey.
So ulikuwa unaombewa uache kutoka nje ya boma, sasa umeacha.
Hata
Niko kwa boma sasa.
Uko kwa boma yako.
hajatoka, ako kwa boma.
Ndio huyu niko na yeye.
Yes.
Okay.
Sasa yeye aende akae nje na watoto.
Yes.
Okay.
Yes.
Do you think
Hizi ni answered prayers because hata mimi nilikuwa naambia Mungu siku moja nipe mwanaume atanipenda, nipe mwanaume ako na pesa.
Mama unafanya nini?
Hizo ni crocodile tears.
Unaomba?
Na mimi nishampenda.
Mungu.
Crocodile tears.
Kimungu shuka.
Niko na yeye.
Mungu, kumbuka marriage yangu.
I'm with him right now. Hiyo marriage that marriage is doomed.
Aki Mungu nikumbuke.
Actually, hiyo marriage ni non-existent.
Mungu nikumbuke.
Hakuna kukumbukwa.
Omba hiyo ng'ombe na sauti tukusaidie.
Hakuna kukumbukwa, unakumbukwa. Hiyo marriage imeisha. Kwanza uko lucky sana umeenda single room.
You are still praying for him even right now akikuonyesha madharau hapa mbele yako.
Hapana.
Siwezi give up na marriage yangu.
Okay. Okay.
Nimetoka
Give up.
Tusongeni hivi karibu tafadhali.
mbali sana. Wanjiku, unataka kuniambia nitatoa mzee mwingine wapi sahi? Na hao watoto nani anaweza nichukua? Lazima niombee marriage yangu, liwe liwalo. Sitaki kujua.
Okay.
Watoto,
Wanjiku si hata yeye acheat.
Mi najua ni mapepo imeingia hawa wawili na imetoka kutoka kwa huyu mwanaume imeruka kwa mtoto wa
Okay.
Na si hata wewe cheat
mimi sina
dada yangu.
huko.
Okay.
mapepo.
So kwa nini wewe umekuwa ukimsamea akikuja kuconfess ana cheat?
Namsamehea juu Biblia imesema hivyo. Na mi nafuata Biblia.
Biblia imesema unasamea 7 mara 7, mara 7 mara 70.
Nilikuambia mimi. Yes. Exactly. Na mimi nafuata Biblia.
Okay. Okay.
Hata saa hii siachilii mume wangu. Mi niko na watoto.
Lakini Biblia pia, ngoja, Biblia pia imetuambia you should not commit adultery.
Ah, mimi hapana.
Yes.
Exactly.
Sasa huyu ana commit adultery kwa sababu mumeoana, si ni kweli?
Muache, muachie.
Eh.
So yeye anaenda against the Bible ambayo una believe.
Yes.
Niachie basi. Niachie ende. Mi hata by the advice naweza pea anti yangu. Unaona saa hii aende tu atafute pastor.
Okay.
Huyo ndio tu ataelewana, waombange kwao na huko. Ujue pastor hata shikwa na hizo maibilisi
Mtoto hata hana adabu.
Ukweli mimi si pastor.
mashetani, aende tu pastor.
Yaani huna adabu, Doris.
Mimi si pastor.
So atafute pasta wakuwe na pasta.
Si tuko poa.
Sisi si mapasta.
Wakuwe tu na pastor.
Okay.
Sisi mambo ya Mungu.
Sisi hizo mapepo wanasema ni yeye, by the way ni yeye pepo hata.
Baba Mike.
Okay.
Wanjiku, si unipe nafasi. Wacha niongee na mume wangu. Na huyu Doris aniondokee. Doris aniondokee.
Ebu ongea na yeye.
Siwezi ongea na yeye.
Ongea na yeye aniondokee.
Ongea na yeye.
Siongei na yeye.
Ongea na yeye.
Wanjiku, mtoto atakusikiza.
Sasa niongee na yeye nini?
Ongea na yeye, mimi aniondokee.
Sasa sikia.
Nipewe nafasi niongee na mume
Nitaongea na yeye nini?
Ebu
Sikia.
wangu.
Acha aongee, acha aongee na yeye.
Doris. Yeah.
Acha by the nimpe chance aongee na yeye, amwambie chenye anataka kumwambia na bado ataona.
Na siongee nikiwa huku tu.
Hakuna change. Hapana, si anataka kuongea na wewe babe.
Siongee tu nikiwa hapa.
Acha aongee na wewe.
Acha ongee nikiwa hapa.
Kuja umuongeleshe.
Ati babe.
Mama Mike ongea.
He?
Doris, unaita mume wangu babe.
Ni babe.
Huyu ni babe wangu, hata
Doris, unaita mume wangu babe.
Tunaitananga hivyo.
mimi namuita babe, tunaitananga hivyo.
Tunaitananga babe.
Baba Mike, kuja tuongee.
Tunaitananga hivyo.
Kuja tuongee.
Huyu ni sweet girl wangu.
Kuja tafadhali ongea na mke wako.
Enda, enda, enda.
Acha aongee nikiwa tu huku.
You should respect your wife.
Siwezi enda huko. Sawa, acha aongee nikiwa huku.
Sawa, nitakuja. Enda
Haya,
No, achana na
kwanza.
kuja kuja songea hapa.
huyu.
Niheshimu tu venye tunaheshimiana.
Sasa kwa nini unaenda na yeye na mke
Haya.
Acha aongee, acha niongeleshe.
hataki? Mke hataki huyu.
Baba Mike, kuja tuongee na wewe.
Acha niongeleshe nikiwa hapa.
Doris, kama unaniheshimu, kama kuna heshima imebaki kwa hiyo kichwa yako, utuondokee, tupe nafasi.
Sawa basi. We, babe.
Na mimi siendi huko, aongee tu.
Doris, nataka uende
Nitasikiza.
Hapana.
usimame huko.
Nitasikiza.
Enda
Hapana.
Nitasikiza.
usimame huko. Wanjiku, ongea na huyu mtoto.
Siendi.
Ongea na yeye,
Sitoki hapa, haya
Ongea na yeye.
ongea na bibi yako.
Kwa nini hausikilizi anti yako
aongee tu.
Enda usimame
Doris?
Nimeketi chini, niwapee chance waongee
pale.
Lakini bado uko katikati yao.
na mume wake. Sawa.
Exactly.
Bado uko
Si aongee tu.
Pale, mimi
katikati yao.
Acha
Wanjiku,
niongee na mume
nisonge.
si aongee tu, sauti inafika.
wangu in peace. In peace.
Sauti si inafika.
Acha nikae hapa. Acha nikae hapa.
Si aniongeleshe tu nikiwa hapa.
Baba Mike, kuja tuongee. Kuja Baba Mike tuongee hapa.
Mimi siendi mahali.
Baba Mike, ongea na mke wako.
Siwezi acha bebu wangu mbali naenda kuongelea huko.
You should simama hivi mam, nikuone pale. You should talk to your wife.
Wacha niongeleshe, lakini
As long
Wewe uko na shida gani?
si ati
Kwa sababu mimi najaribu kuelewa.
maybe pepo yake inaweza kuja kwangu tena.
Wewe do you believe uko na mapepo?
Mimi sina mapepo saa hii. Yeye ndiye ako na mapepo.
Kuja. Wewe, yeye ndiye ako na mapepo.
Hey.
Okay. Wewe hauna mapepo sahi.
Mimi sina mapepo.
Lakini wakati ulikuwa unakuja ukiconfess kwa mke wako, ukimwambia umetoka kucheat na mwanamke huyu, umetoka kucheat na mwanamke huyu, do you believe your time ulikuwa na mapepo?
Hiyo ilikuwa mwili. Mwili nilikuwa inataka tamaa.
Okay. Lakini si mke wako anasema
Na kama aliniambia ni mapepo pia mimi ni believe ni mapepo. Na hii mapepo mimi sioni.
okay. Yeye ndiye alikuwa anakuambia ni mapepo.
Hata mimi nilikuwa namsaidia kuomba.
Ulikuwa unamsaidia kuomba.
Nashinda mapepo yenyewe mbona iendi? Kila nikitoka nikirudi melala na huyu, nikitoka nikirudi melala na mwingine.
Sasa kwa nini saa hizi haumsaidii kuomba? Na unakuja unamueleza.
Sasa akaniletea tena mwingine.
Akakuletea mwingine.
Sasa nimependa huyu sasa.
Aha.
Sasa naona kama mapepo imeisha.
Okay.
Ama mimi nakucheat. Simcheat? Yeah.
Hakuna cheating.
Na
Tuko sawa.
Doris,
unampenda.
Sasa huyu ndo nataka
Yeah.
enda huko
aende, nibaki na
Aha.
niongee na Baba Mike.
huyu kwa nyumba.
Tunapendana.
Aha.
Yeye aende akomboe nyumba ya 10 by 10 huko.
Enda huko niongee na anko yako.
Yeah.
Yeah.
Si anko
Enda huko niongee na anko
Na hiyo ndo
yangu.
yako.
conversation ulikaa chini na mke wako ukamwambia unataka atoke kwa nyumba. That is what you told her.
Nilimwambia.
Yeah.
Atupe privacy.
Ndio huyu.
So haurespect hata familia yake kwa sababu huyu bado ni mtu wa familia ya kina mke wako.
Exactly.
Aende, si ni familia ilikuwa, si ni familia moja.
Hiyo ilikuwa siri. Baba Mike ilikuwa ikae siri.
Yeah.
Si ni familia moja.
Baba Mike ilikuwa ikuwe siri.
Si ni familia moja.
Yeah.
Vice versa is true. Yeye aende, nibaki na hii ya huyu.
Okay. Kwa sababu ni familia moja bado.
Ni familia moja.
Yeah.
Yes.
Bora hujatoka kwa familia.
Bora hajatoka kwa familia.
Sijatoka kwa familia. Sasa huyu ni bibi yangu.
Yes.
Ni bibi wangu.
As we speak.
Sweetheart wangu.
As we speak, mi by the way, mi ni
Hey. The one and the only.
Nipewe nafasi niongee.
mwanamke wa hiyo boma by the way.
Wanjiku, naomba nipewe nafasi niongee.
Yes, please mom. Yes.
Na nitaongea kama Doris ametoka hapa. Nataka niongee na huyu mzee.
Doris haendi mahali.
Ni sawa kama tunamalizana ni sawa.
Bebu wangu usiende mahali.
Wacha tuongee. Nimekubali sasa.
Eh.
Toka kwanza tuongee.
Hatutaongea juu mimi sitaki
Sasa nitatoka naenda wapi?
Kwa heshima yangu.
maneno yake. Mimi sitaki
Mi nitasonga hapa
Enda
maneno yake.
kando.
usonge pale niongee na yeye.
Wewe hutaki mke wako?
Sitaki maneno. Mke wangu ndio huyu.
Kwa sababu saa hizi sasa ndio mimi naanza kufikiria labda ni kweli uko na mapepo, because how do you deny?
Si mapepo.
Exactly. Thank you God. Wanjiku, hata wewe unaona.
Hakuna mapepo hapo.
How do you deny
Umeona?
Ni love.
your wife of 12 years?
Imagine.
Ni
Imagine.
Kama kuna
mapenzi.
Hayuko sawa.
mapenzi hapa sana.
Ni
Aki mapasta
Yaani
mapenzi mingi.
wenyewe wanaona,
naona ni kama niko mbinguni.
Ukipea mwanaume mapenzi mingi.
muniombe. Muniombe.
Ukipea mwanaume mapenzi mingi.
Muniombe haki.
Wanjiku, naona kama niko mbinguni nikiwa na huyu mbinguni.
Love.
Okay.
Eh.
Na mbinguni hakuna mapepo.
Love wins.
Mbinguni hakuna mapepo.
Love wins.
Huko ni malaika tu tunakunywa matunda.
Hata Mungu alisema
Okay.
Hapa maisha ni mzuri.
tupendane. Yes.
Yes.
Yeah.
So mapepo wewe hauna sahi.
Yes.
Mimi usiniite ango.
The land of milk and honey.
Na hata hujai niita ango.
Si tunaitana babe.
Ango aje.
Si hatujui hizo manko.
Baba Mike.
Alikuja mapenzi ikaanza,
Bas.
Baba Mike.
ikashika moto.
Yeah.
Wacha niongee.
Tunabakisha tu kupanga venye tutazaa.
Hii ndio true love.
Watu si waambie wanipee nafasi WANJIKU
Hii ndio true love.
Acha niulize Doris.
at least niongee.
Let me ask Doris, wewe tukianza hii conversation ulikuwa unajifanya hapo ukituambia sijui kwa nini anti yangu amenileta hapa kwa issues zao za marriage. Na si saizi tunaona ni kama wewe ndio unafanya wakosane.
Juu nikuulize.
Ama wewe huoni unafanya wakosane?
Sioni kama nafanya tukosane because hii idea yote ililetwa na anti yangu.
Afanyi tukosane.
Okay.
Juu ni alileta hii story yote na mimi hakuwahi niambia nitoke niende. So mimi nilikuwa nadhani she's okay, she's fine. But sasa mimi leo kukuja huku tena analeta shida. I guess anti yangu alianza kusikia wivu wakati aliona hata nikiwa na bwana yake, bwana yake ananifanyia bado vitu, ananitengenezesha kucha, nywele inakaa
Nywele.
Na mi sikuwa na shida na hiyo.
smart.
Sikuwa na shida na hiyo.
Sasa I guess hapo ndipo kawivu kaliingilia. Juu nashangaa kama wewe ndio uliintroduce hii idea ya mimi kukuwa na bwana yako, inakuuma nini sahi?
Yeah. Okay.
It's been 2 months already, inakuuma nini?
So yeye ndiye ako na wivu na wewe.
Yeye ndio ako na wivu.
Yeah.
Yes, na hiyo wivu ndio imemfanya.
Na ni yeye ndiye alikuambia ulale na huyu ama atatuma pesa.
Na ni exactly. Juu kwanza angefanya vizuri wakati angeniambia kwanza huyu bebu wangu sasa amemfukuza, ningejaribu kureason na yeye.
Lakini
Lakini juu hakuniambia, alikuja directly kwako. Unaona hata hiyo single room alikuwa akombolewe, hakombolewi, atarudi ushago.
Akombolewi.
So wewe haukukuwa unajua anafukuzwa?
Aende ushago.
Sikukuwa najua anafukuzwa, na kama angeniambia anafukuzwa, mimi mwenyewe ningeona venye nitaongea na yeye
Juu
Okay.
asimfukuze.
So all this is new information to you.
Lakini juu yes, na juu hakuniambia, sahii hata hiyo single room, si alikuwa anatumia pesa zake, pesa zake ni zangu pia.
Yes.
Hazitumiwi kuenda kwa hiyo single room.
Arudi nyumbani.
Anaenda nyumbani.
arudi.
Okay.
Na hiyo fare atalipiwa fare ya kuenda nyumbani
Jua ashasema ni hivyo.
Yes.
na watoto.
Yes.
Baba Mike atakuwa anasaidia watoto wake, hatuna issue, lakini yeye wamemalizana na yeye hivyo. Hata hiyo single room haendi, anarudi nyumbani.
Okay.
Ashasema ni hivyo.
Yes.
Yes.
Na wewe umekubaliana.
Na hakuna kurudi nyuma.
I am the final.
Akishaamua ni hivyo.
Yes.
Yeah.
Mimi ndio final.
Sasa acha mimi nikuulize Doris, wakati anti yako alikukalisha chini kwa room mkaongea, si alimention akakwambia mzee wake ako na mapepo?
Akishasema ni hivyo.
Okay, ya kucheza.
Ongea ukweli Doris.
Aliniambia.
Wewe uliona hiyo mapepo?
Alikwambia mzee ako na mapepo, analala na wanawake huko nje, anakuja ana confess kwa mke. Na akakwambia anataka umsaidie
Na
Yes, nilimwambia nisaidie.
kwa sababu ameona mzee anakuangalia angalia na unaweza ukamsaidia atulie.
Na mimi nikamsaidia.
Na ukakubali.
Juu saa hii kuongea ukweli ametulia.
Okay.
Ametulia saa hii.
Yes.
Saa hii achezi, saa hii ametulia na kujanga nyumbani mapema, ameconcentrate pahali pamoja.
Nimeconcentrate kwa ubebi wangu. Yeah.
Na kama mimi Mungu ni kwanza, Mungu alinitumia mimi kuleta stability kwa hii ndoa.
Na sasa hiyo ndio inauma yeye. Okay. Amen. Okay.
Na juu nimeleta stability kwa hii ndoa, mapepo imetokea wapi? Hii ni kazi ya Mungu.
Nipe nafasi niongee hata mimi.
Mimi ni kazi ya Mungu. By the way, Mungu alinitoa ushago the right time nikuje ni save huyu jamaa.
Nipe nafasi. Si nimewapea nafasi? Nipe nafasi hata mimi niongee.
Okay.
Na ndio maana nimemsave, na ndio maana sahii hanichezi, na ndio maana sahii tunakaa in
Wacha niongee Doris.
Wanjiku.
harmony.
Nipe nafasi hata mimi niongee.
Wanjiku, ni kama Mungu alijua my type iko huku.
Yes. Hiyo ni makosa yangu aje?
This my type.
Nipe nafasi na mimi niongee.
Hiyo ni makosa yangu aje?
Nimekuwa nikinyamaza juu ni kuomba, nilikuwa naomba kimoyomoyo.
Oh, saizi umekuwa ukiomba.
Nimekuwa nikiomba kimoyomoyo.
Hiyo maombi yako haifanyi kazi.
Wow, okay, okay.
Wacha hata mimi niongee.
Yeah.
Doris uniruhusu niongee.
Haifanyi kazi.
Baba Mike uniruhusu niongee. Mi kusema ukweli, mahali imefika, I'm human, si ndio? Na nilifanya hii makosa yote nikidhani naokoa marriage yangu.
Yes.
Doris, unajua nakupenda sana.
Hapana. Ungekuwa unanipenda.
Nikikuchukua kutoka nyumbani, si kukuchukua ati juu nakudharau ama juu mko na shida. Nimeishi kusaidia mama yako na mamako ndiye alinisomesha. So si kukuchukua ati ukuje nikutese ama nikuonyeshe madharau.
Mama yake ako na miaka ngapi?
Mama yake ako na 54 years and I'm the last born.
Okay.
Kwa hiyo familia tuko wanne.
Yes. Yes. Okay.
Baba Mike, unajua nakupenda sana mume wangu.
Hapana.
Mi najua unajua nakupenda. Nimeishi kuombea hii marriage. Usisahau na kwenye tumetoka, vitu zenye nimekuvumilia na madharau na messages zenye nishaipata kwa simu yako. Nachukua hiyo simu Baba Mike, tunaomba. Nataka unisikize.
Hakuna kusikiza hapo.
Unakujanga asubuhi weekend na kushika mikono, tunaomba pamoja.
Mahali tumetoka ni karibu, mahali tunaenda ni ndio mbali na huyu.
Na unaniambia utaacha. Mi nilikuwa nasema Doris, unakumbuka ukiwa shule nilikuwa nakutumia pesa? Unakumbuka?
Hizo pesa zote zilikuwa pesa ngapi? Turudishe hizo pesa.
Uache madharau mtoto. Uache madharau.
Eh?
Nguo zote zenye ushaifaa mzuri ni mimi nakununulianga.
Zilikuwa how much? Turudishe hizo pesa.
Tukurudishie zote.
Mi kitu naomba we uendelee kukaa na Baba Mike, but mimi msinifukuze kwa nyumba yangu na watoto wangu.
Hata sasa
Nyumba ya nani?
Nyi
tutakaaje wake wawili?
Nyumba ni yangu.
endeleeni, mi sina
Tunakaaje wake
Nyumba ni yangu.
shida. Mi napenda marriage yangu na
wawili?
Nyumba ni yangu.
siachilii marriage yangu.
Tunakaaje wake wawili?
Nyumba ni yangu.
Tutakaaje wanawake wawili kwa nyumba moja?
Mimi marriage yangu siachilii. Hiyo ni kitu nataka mweke kwa hizo vichwa zenyu.
Yeye aende ushago.
Achilia tu.
Na venye bebu amesema uende ushago.
Siwezi rudi ushago. Mi niko na boma yangu Baba Mike.
Enda tu shago.
Uende ushago.
Niko na boma yangu na siachi.
Nitakuwa nampea one day.
Siachi marriage yangu, siachi watoto wangu. Mi nawaomba tu muendelee, mi sina shida, bora marriage yangu isimame.
Uh-uh. Nitakuwa nakupea 2 days, 2 days per month.
WANJIKU ongea na hebu ongea na huyu mtoto.
2 days a month ukuwe na huyu bwana yako, nitamuongelesha.
Ongea na huyu mtoto.
But kukaa na sisi, it's a no, it's a no tafadhali.
Kwanza hata anatuchelewesha.
Watu wataniona aje?
Tulikuwa tumepanga tunaenda Mombasa.
Imagine.
Ni time
Can you imagine watu
Na hata nails zangu bado
anatuestia.
wataniona aje kwa
Ilikuwa aende atuachie nyumba twende Mombasa.
zijatengenezwa, to be honest. Ai,
watu wataniona aje kwa familia?
Okay.
Ati mtoto wa dadangu namwachia marriage yangu,
Yeah.
ungefikiria hivyo.
anachukua mume wangu
Ungefikiria hivyo before uniambie nikae na bwana yako.
It's okay. Sasa ni sisi hatutakuachilia hapa, na wewe unasema wewe na mzee mmepitia challenges na unamwambia akumbuke. Hiyo wakati yote amekuwa akikuja akikwambia anatoka nje ya ndoa yako, haukumwacha. Instead ulipiga magoti chini ukamwombea, na umekuwa ukimwombea, na hata saizi bado unaendelea kumwombea.
kabisa. Nitaendelea kumwombea.
Yes.
Yes.
Angels, we are coming back right now kwa sababu mzee, you need to understand, hata mimi nafikiria labda ni mapepo uko nayo.
Maombi yake ni kama ifikangi.
Hakuna mapepo.
Kwa sababu hakuna venye unaweza simama hapa utuambie mke wako wa miaka 12 haumtaki kwa nyumba yako.
Ni kama ni maombi yake ndio mbaya. Simutaki WANJIKU.
It won't work.
Unamfukuza kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtu amekuja miezi 2 kwako.
Simutaki. Huyu ni mrembo.
Hata kazi
Huh?
Na venye nimekuambia
Angels, I'm going to cut this here.
huisha.
Mniambia what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be
Hapana. Ah ah. Hakai kwetu,
ako na
an option.
hakai
Bye.
mastaili mzuri mzuri.
kwetu.